نقرأ السورة المباركة الفاتحة لشفاء المرضى. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Tulizungumzia katika majlisi yetu ya jana kwamba mada ambayo tutaizungumzia katika mwaka huu ni mada ya kuhusu ad-dinu fi hayati al-insan, dini katika maisha ya mwanadamu au katika maisha ya binadamu. Katika utangulizi jana nilizungumzia falsafa ya kusimamisha majalisi za Ashura na vipi tutashirikiana na Ahlul Baiti alayhimus salam katika furaha zao na katika huzuni zao, kama inavyotuambia hadithi, tufurahike kwa furaha yao na tuhuzunike kwa huzuni yao. Na la kimsingi katika kufurahika kwa furaha yao au kuhuzunika kwa huzuni yao ni kukielewa wanachokifurahikia au wanachokihuzunikia, ili nasi tukaungana na wao katika lile jambo la kimsingi ambalo halikuwa ni lingine isipokuwa ni dini ya babu yao. Ndio aliponena innama kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi. Nikazungumzia pia jana masala ya umuhimu wa kuweka wazi matamshi tunayoyatumia au misamiati, kwa sababu si kila unalolitamka wewe kwa jinsi unavyolifahamu ndivyo anavyolifahamu mwenzako anavyolitamka tamko lile lile. Unaweza kuwa kuna mapishano. Na hivyo hivyo neno la dini, ambao katika karni yetu ya leo na wakati huu mjadala mkubwa ulioko duniani ni kuhusu nafasi ya dini katika maisha yetu, hasa sisi na wa magharibi. Sasa neno dini limetumika vipi katika Qur'ani kwanza, na kwa maana zipi? Kwa sababu tunaporudi katika Qur'ani tukufu tunaweza kupata katika sura mbalimbali, aya mbalimbali limetumika tamko hili la dini, lakini katika matumizi yale halikumaanisha maana moja, bali katika kila sehemu takriban lilikuwa la kusudia maana yaweza kuwa ni tofauti na maana iliyotumika katika sehemu nyingine. Kwa mfano, katika Qur'ani limetumika dini kwa maana ya aljazau walmukafaa walhisab, kulipa ama kufanya muhasaba, kumuhasibu mtu kwa kitu alichokifanya, kama pale tunaposoma katika Suratul Fatiha tukasema maliki yaumiddin. Utaona pale neno la dini limefanyiwa idhafa na siku, na kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa ni mmiliki ama ni mfalme ama ndiye mwenye amri ya hiyo siku ya dini. Sasa dini kwa maana ile ielewekao, kama tukisema dini ya Kiislamu haina siku maalumu, dini iko kila siku. Pale imefupishwa na kutegemezwa kwa siku maalumu. Wanazuoni wanatuambia yaumiddini, yani yaumil jazai walhisabi walmukafaa, siku ya kulipwa, siku ya hisabu ambayo ni siku ya Kiyama. Vile vile tukienda katika Qur'ani twapata limetumika neno la dini kwa maana ya alqadha'u walhukmu wassultan. Limetumia kwa maana ya kimahkama, maamuzi yanayotolewa na mahakama kuhusu jambo fulani. Haijalishi maamuzi yale yakubalika kiqur'ani ama hayakubaliki. Na hii mnaweza kuipata katika suratu Yusuf, kama makumbuka, bila ya kupoteza wakati. Yale mambo yaliyoko wazi sitaki ni ya sherehe sana, kwa sababu nina mada nyingi mbele. Nabii Yusuf na ndugu yake, wakati alipokuwa naye, ndugu zake wakaja wakamchukua, akaamrisha itukuliwe ile pishi, kile kipimo chake cha dhahabu cha kupimia nafaka, kiingizwe katika mzigo wa ndugu yake.
Yakatokea yale yaliyotokea, mwayajua, mpaka ile ikenda ikapatikana, ikabidi sasa kutoke hukumu kwa mujibu wa mahakama ya Kimisri, Misri ya wakati ule, na kwa mujibu wa hukumu zilokuweko Masri wakati ule, mwizi, yani mtu anayepatikana na mashtaka ya uwizi, hufanywa mtumwa wa ule mtawala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kadhalika. Sikilizeni hii aya ya Suratu Yusuf aya ya 76. Kadhalika kidna liyusufa ma kana liyakhudha akhahu fi dinil malik. Hivyo basi tulimfundisha Nabii Allah Yusuf namna ya kupanga mbinu kumbakisha ndugu yake na yeye, lakini isije ikaeleweka kwamba Yusuf atamfanya nduguye mtumwa kama vile ilivyokuwa dinul malik. Hapa kumetumika neno nini? Dini. Dini ni nini? Yani maamuzi ya kimahakama, alhukmu walqadha, ilivyokuwa ikiamuliwa wakati ule. Ndio utakuta katika baadhi ya mifano, kwa maana ile ya kwanza, kuna mfano maarufu wa Kiarabu unasema kama tadinu tudanu, na baadhi ya maana nyingine. Sasa sitaki kusimama sana hapa pa lugha. Sisi mada yetu yaanza na neno ad-dinu fi hayatil insan. Twamaanisha nini tukisema dini? Tuje katika maana ya kiistilahi na ya kimisamiati. Na napenda leo mvumilie, nataka kuwanukulia maneno, tutakuja baadaye, yatatufaa sana. Jana niliashiria. Nataka kuwanukulia taarifi mbili za wasiokuwa Waislamu wanavyoieleza dini, alafu tuje kwenye Uislamu tunavyoieleza dini ni nini. Alafu na sisi sote tulioko hapa, nina hakika kila mtu ashabuni fikra katika akili yake, mujarrad wa kusikia neno dini ana fikra fulani. Baadaye nataka wewe na nafsi yako ujifanyie mjadala baina ya ile concept uliokuwa nayo, ile fikra uliokuwa nayo kabla na baada ya kusikia haya nitakao kuyazungumza, kwamba wewe ulikuwa ukifikiria dini vipi. Ni muhimu sana. Najaribu sasa hivi upekue katika akili yako, rudia neno dini, dini. Ukisikia dini katika akili yako, nini kinachohudhuria katika akili yako? Mmoja katika wanafilosofi wakubwa wa Kiulaya aitwa Kant. Huyu alikuja kuieleza dini kwa ibara fupi ambayo nitawasomea, imefasiriwa Kiarabu. Asema ad-dinu huwa almushtamilu ala al-i'tirafina biwajibatina kaawamira ilahia. Narudia, ad-dinu huwa almushtamilu ala al-i'tirafi biwajibatina kaawamira ilahia. Asema dini ni jambo lililokusanya kukubali kwako, kimaamuzi yako, kukiri kwako maadili yanayokulazimu uyatekeleze kama ni amri zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani anachotaka kukusudia Kant, Ni kwamba wewe mathala unapoamua kuwa na tabia ya ukweli, unapoamua kuwa mkweli, unapoamua kuepuka urongo, unapoamua kuwa mwaminifu, unapoamua kukataa kuwa khaini, unapoamua kuwa ni mtu una huruma, wasaidia watu, unapoamua kuwa ni mtu sio jeuri, huna kibri, na yakawa maamuzi yako kuhusu masala haya ninayoyataja ni maamuzi unayoyatukua kwamba hizi ni amri zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, hapo ndio huambiwa wewe una dini. Aweza kuwa mtu hasemi urongo, lakini kutosema kwake urongo aamini kwamba ubinadamu wake haumkubali kusema urongo. Huyo kwa Kant hajawa na dini. Aweza kuwa kuna mtu yuwasema ukweli, lakini msukumo wake wa kusema ukweli ni mila na desturi alizoleleka nazo nyumbani na mazingira anayoyaishi. Huyo hajawa na dini kwa mtazamo wa Kant. Dini kwake ni utekelezaji wako wa maadili katika kuyafanya yanayofaa kufanywa na kuepuka yasiyofaa kufanywa kwa msukumo kwamba ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nataka tuichambue hii taarifa kidogo. Mzuri, ina ukweli na ina misingi muhimu kiasi fulani, lakini haijatimiza nafasi ya dini. Haijatimiza nafasi ya dini. Na ndio baadhi ya ulama wasema kwamba taarifi ya Kant aliyoitoa kuhusu dini inahusisha masala ya akhlaqi peke yake. Akhlaqi tu. Yani vipi utakuwa mkweli, vipi utakuwa mwadilifu, vipi utakuwa mwaminifu, vipi utakuwa na huruma, vipi utalinda wakati, vipi utakuwa na nidhamu, vipi utalinda usafi. Yani mambo ya kimaadili ya kibinafsi. Lakini uko wapi mwongozo wa kijamii? Uko wapi mwongozo wa kifamilia? Uko wapi mwongozo wa kiuchumi? Uko wapi mwongozo wa kisiasa? Uko wapi? Uliza sasa. Maisha ya mwanadamu ni mapana zaidi kuliko suala la maadili peke yake. Na nafikiri mutaweza sasa kukubaliana na mimi yale maneno niliyowaambia jana kwamba mmoja katika tatizo letu na wa magharibi katika dini ni ile fikra finyo walionayo kuhusu dini, walioizoea kupitia dini walioiona dini ya Kikristo, ambayo yaishia kwenye mambo fulani tu yako wewe ya kimaadili au alaka yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende ya pili. Nimewambia nitawapa taarifi mbili tu za magharibi, moja ya Kant na nafikiri mumeshika vizuri na mumeiona vile iko na upungufu, ingawa ina nguvu sana katika masala ya msukumo. Ametilia mkazo kwamba dini ni pale unapofanya kitu kwa msukumo kwamba Mwenyezi Mungu anataka. Na hii ni nukta muhimu sana, nitairudia katika maisha yetu. Wa pili anaitwa Rudolf Ekon, pia huyo ni katika wana wa Ulaya. Huyo asema dini ni nini? Asema dini huwa atajruba asufia allati yujawizu al-insanu fiha mutanaqidati al-hayat. Ad-dinu hiya at-tajruba as-sufiyya allati yujawizu al-insanu fiha mutanaqidati al-hayat. Nafikiri tukisema neno tasawuf malielewa, ama masufi ama sufism. Hili ni kundi katika dini, sio dini yote, na liko katika madhehebu yote, majina tofauti tu, na bali liko hata kwenye dini nyingine kwa majina tofauti. Hawa wanaamini kwamba suluhisho lote la ulimwengu lafupishwa katika kuilelea nafsi yako kimazoezi ya kiroho ili kuboresha ubinadamu wako. Na wana maimamu, na kila imamu amekuja na manhaj na mfumo wake maalumu wa jinsi ya kuilelea nafsi, na ndio zinaitwa turuq huku kwetu. Manahij, yani method zao zinaitwaje? Turuq. Ndio utasikia ile kuna at-tariqatu al-qadiriyya, at-tariqatu ash-shadhiliyya, at-tariqatu at-tijaniyya, at-tariqa ziko nyingi, tariqa ya Ali Baalawi. Na hapa pia twarudi pale pale kwenye tatizo kwamba bado wanaitizama dini ni masala ya kiroho peke yake. Huyu anayotoa taarifu anatulekeza kwamba dini kazi yake ni wewe na jinsi ya kuitengeneza roho yako na kuingia katika mazoezi fulani ya kiroho. Sawa yawe ni mazoezi yale ni ya kuswali, ni ya nyiradi, ni ya dua fulani, ni ya saum. Sawa yawe ni mazoezi yale kama wanavyofanya mabodhi ya kukaa mahala peke yako, wanayo pia, ambao ni katika aina za mazoezi ya kiroho. Nitasimama kwenye hizi taarifu mbili nifunge, nije kwenye taarifu ya huku kwenye Uislamu. Hapa vijana, mimi mara hii nataka sana kuzungumza na vijana, na Sheikh Musabah amesisitiza sana. Leo twasomeshwa Uislamu kwa mifumo ya kisekula, na mara nyingine upande mwingine twasomeshwa Uislamu kihauza, kwa mifumo ya kihauza. Na la ajabu, waweza kwenda katika chuo kikuu, wewe wafanya Islamic Studies, pengine wafanya diploma, pengine wafanya degree, pengine wafanya second degree master, pengine hata unafanya PhD. Ukenda ukajikuta wale malecturer baadhi au wote au wale maprofesa ambao wanakusomesha wewe dini yako, ukenda ukakuta kwamba watu wale si Waislamu au mara nyingine hawana dini. Hii ni katika changamoto sana ambayo jamii zetu yataka iitizame, na ni changamoto ambayo si rahisi kupambana nayo, kwa Kwa sababu leo twaishi katika ulimwengu wa makaratasi. Leo huwezi kuaminika ni msomi mpaka uoneshe makaratasi yako ulionayo, na yale makaratasi si ya sehemu yoyote, ni lazima yawe yanatoka mahala panapokubalika kutoka makaratasi yale. Na certificate ni silaha muhimu tunahitaji kama Waislamu ulimwengu wa leo. Napenda nifahamike, siko kwenye kusema hatuzihitaji. Hatuwezi kuingia katika mapambano ya kimaisha kama hatumiliki haya makaratasi. Lakini tuelewe pia sumu na kasumba ambazo zinaweza kupitishwa kupitia makaratasi yale. Wakati wewe unapotoka chuo na ushapewa shahada, na shida ukishakupewa shahada sasa na kurakibishika huwa ni tatizo, kwa sababu wewe ushajiona ni msomi, na misamiati uliolishwa kuhusu dini ni misamiati yenye filosofi za kimagharibi kwa jina la Uislamu. Ndipo pale mara pap utawakuta vijana wetu wasomi wanatokwa na maneno fulani hayaeleweki eleweki. Anakuja kwa shekhe akiona kama sisi tulioko katika saha tunakumbana na mambo haya. Ile mara unasikia kwambia kule kwetu sana mashekhe huwa mkulu wa ustadhi. Utasikia ustadhi bana, wewe mambo haya ya siasa usiingilie bana. Kwa nini siingilie? Ah, hayo mambo na dini bana hayendi. Mara utasikia mtu limemtoka, wajua katika mipango ya kiuchumi wewe huwezi kufahamu ustadhi. Katika hizi nadharia za kiuchumi zasema hivi na hivi. Sasa hizi chembe chembe hizi wewe huwezi kufahamu, wewe usiingilie mambo haya. Anaelengwa si ustadhi, anaelengwa si shekhe, anaelengwa ni dini, haina mahusiano na pale, kwa sababu dini haiteremki yenyewe. Kama vile elimu ya sayansi haiji yenyewe, ina mwakilishi wake, na vile vile elimu ya dini haiji yenyewe, ina mwakilishi wake. Kwa hivyo unapowatenga waakilishi wa dini, huwa kwa njia nyingine waitenga nini? Dini katika ile nafasi. Nafikiri tunaelewana vizuri ninachokilenga mimi. Kwa hivyo tuweni na hadhari sana na vitu kama hivi, na jinsi ya kupokea mafundisho ambayo yaweza kuvaa kanzu ya Uislamu na yakawa mafundisho yale si ya Kiislamu. Nifupishe, dini ni nini? Dini kwa mujibu wa mtazamo sahihi wa Kiislamu ni majmua min al-aqaid wal ahkam wal akhlaq wal mafahim wan nudhum allati shara'aha Allahu linnasi litanzimi hayatihim ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Allah. Dini, tunaposema dini ya Uislamu tunakusudia neno moja liliyokusanya ndani yake viungo vingi sana. Kwanza Wanasema ni majmu'atun min al-aqaid, itikadi. Yani dini kitu cha kwanza imekuja kwangu kunipatia mfumo wa kufikiri, kaifa ufakir. Na katika kunipatia mfumo wa kufikiri imenipatia majibu ya kwanza ya kimsingi yanayozalishwa maswali yake na akili ya kila mwanadamu anapoanza kufikiri. Alfabeti za kufikiri, mwanadamu yoyote akianza kufikiri, kitu cha kwanza kuna maswali ya kimsingi humjia: mimi natoka wapi? Mimi naenda wapi? Mimi nipo wapi? Na hapa nilipo nafanya nini? Haya ni maswali ya kimsingi kabla hujaingia katika mjadala yoyote ya kifikra. Kama hupati majibu ya haya, huna mwelekeo wa kifikra. Na hii ndio wanazuoni wa kisasa wanaiita arruya alkauniya. Natoka wapi mimi? Huko ninapotoka nani alinileta? Naenda wapi mimi? Huko ninapokwenda naenda kwa nani? Niko wapi mimi? Hapa nilipo nafanya nini? Kwa lengo gani? Haya ni maswali ya kimsingi. Pengine mtaniuliza, nitateremka mimi sana. Ulijuaje haya ndio maswali ya kimsingi? Na kuomba fanya tajruba we mwenyewe utayapata ni maswali ya kimsingi. Kesho ukitoka waja hapa kwenye majlis, mtafute mtu ambaye hana habari zinazoendelea hapa katika watu unaowajua, ambaye hajui kuna nini hapa Jeffrey, lakini munajuana wewe na yeye. Nenda mshike mkono, tembea naye, alafu angalia maswali ya kwanza atakayokukuuliza ni maswala gani. Atakwambia nini? Wanipeleka wapi? Utamwambia nakupeleka Jeffrey. Kwa nini wanipeleka Jeffrey? Kuna nini hapo ninapokwenda? Si ndio haya haya? Tunatoka tunapotoka, tunaenda wapi? Na hapo tunapoenda, kwa nini tunaenda? Kipi ambacho kinaweza kuwa kina natija na mimi mpaka mimi niende huko? Haya ni maswali ya kwanza kila mtu. Tajruba nyingine ambayo ni ngumu sana ya. Tajruba nyingine, chukua pesa mpatie mwenzako tu wewe. Mka asubuhi wewe toa pesa kama ni 10,000, 20,000, 50,000, nyosha mpatie tu mtu. Atachukua tu atie mfukoni ama atafanya nini? Ana maswali ya kimsingi atakuuliza. Kwa nini wanipa hizi pesa? Lengo lako ni nini? Nifanyie nini pesa hizi? Sasa haya ni maswali ya kimsingi ambayo katika kila harakati ya mwanadamu anayapata. Sasa dini kitu cha kwanza yaja kuweka hizi wanazoziita ajwiba asasia, main lines hizi za kufikiri, ya kupatia majibu ya maswali haya. Haikupatii majibu yoyo dini, ya kupatia muongozo wa kutafuta majibu kwa akili yako. Na nitakuja hapa vizuri sana. Sio dini yaja kukwambia watoka wapi, sio dini yaja kukwambia waenda wapi na kwa nini uko hapa. Dini ya kusaidia kufikiri, kutafuta majibu ya maswali haya. Hiyo ndio kitu cha kwanza tunachokipata kwenye dini. Pili, baada ya dini kukupatia mwongozo wa kufikiri kupitia maswali ya kimsingi, ya kupatia mwongozo wa kisharia, ahkam.
Ibada na muamala. Ahkam nini? Nifafanue zaidi. Ayatullah As-Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi, As-Sayyid Ash-Shahid maarufu. Na kwa wanafunzi na waomba mkitoka hapa mkitafuta hichi kitabu musome, jifundisheni kusoma. Anakiita Khilafatul Insan wa Shahadatul Anbiya. Katika kuzungumza suala la ukhalifa amefika kwenye nadharia kwamba hii jamii ya mwanadamu katika ardhi inatengenezwa na elementi zinazofuata, anaziita anasirul mujtama. Kuna insan, tupo jamanini? Kuna na insanun akhar, kwa sababu uliopo hapa duniani si wewe peke yako, kuna mwanadamu, kuna na mwanadamu nani mwenzako. Kisha kuna na kitu akiita at-tabia, au kwa mustalahi wa Qur'ani fil ardh, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Nature inaingia ndani ardhi, mimea, mbingu, mwezi, nyota, bahari, majabali, mazingira yanayomzunguka mwanadamu. Dini inapokuletea wewe hukumu, yataka kupanga maisha yako. Naja hapa, ad-dinu fi hayatil, maisha ni nini? Mwaweza kukiona ni kitu rahisi, si kitu rahisi kinachofahamika. Unaposema dini yapanga maisha yangu, unamaanisha nini maisha yako? Kwanza unamaanisha mahusiano yako wewe na nafsi yako. Na ndio utakuta dini haikukupatia uhuru kuifanya nafsi yako unavyotaka, bali ni anavyotaka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kula, masala ya kula hayahusiani na mwenzako, ni wewe na tumbo lako. Waweza ukajaza kupita mipaka, na sisi tukikwambia mbona wala hivyo, wajiumiza, wasema hayawahusu, ni tumbo la nani? Ni tumbo langu. Hayo utatuambia mimi na mwingine, lakini katika dini huwezi kusema hayamuhusu, ni tumbo langu, kwa sababu wewe na tumbo lako na mwili wako na roho yako na kila kitu chako ni milki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanzo dini yaja kukupa hukumu na kanuni jinsi ya wewe kuishi na nafsi yako. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiangamize, msijikalifishe mambo ambayo nafsi yenu haiwezi. Hiyo ni mahusiano ya kwanza. Pili, dini yaja kutupa hukumu mahusiano yetu na mwanadamu mwenzetu. Sawa, mwanadamu mwenzetu mmoja, na hapa ndipo utakuja kupata alakatu aljar biljar, mtu mahusiano yake na jirani, mtu mahusiano yake na babake, mtu mahusiano yake na mamake, mtu mahusiano yake na mwanawe, mtu mahusiano yake na mkewe, mwanamke mahusiano yake na mumewe, na famili kwa jumla. Pale kuna hukukun wa wajibat. Kisha yatoka yaenda kwa majirani, kisha yatoka yaja kwa jamii mzima, wewe na jamii yako, wewe na kiongozi, kiongozi na mfuasi, mwalimu na mwanafunzi, mwanafunzi na nani, Na mwalimu. Na hapa nenda ukamsome Maulana Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi katika Risalatul Huquq anavyozieleza hizi mahusiano: haki ya babako, haki ya mamako, haki ya mwanao, haki ya mwalimu, haki ya mwanafunzi, haki ya jirani, haki ya mtawala, haki ya raia, takriban haki kama 50. Sasa hapa ndipo kutaingia mifumo ya kifamilia, mifumo ya kisiasa mpaka mwisho. Tatu, dini yaja kukupa hukumu na sharia kati ya mahusiano yako na vingine visokuwa mwanadamu. Hii mimea, wanyama, bahari, hewa, hizi Mwenyezi Mungu amezisakhirisha zimuhudumie maslaha ya mwanadamu duniani, na mwanadamu haruhusiwi kuchefua moja kwa moja ama kuchangia kitu chochote ambacho kitaharibu mahusiano mema kati ya mwanadamu na mazingira. Leo kwa kutouelewa Uislamu sisi tumekuja kufundishwa leo misamiati ya rafiki wa mazingira. Si mnasikia hiyo misamiati hii? Kwamba sijui tunataka kuleta magari yanayotumia sola, yanayotumia spaki ya kuchajiwa, ili tuache tupunguze kutumia petroli, moshi, kwa sababu hizi ni zitu za haribu mazingira. Tunataka vitu ambavyo vitakuwa ni marafiki na nini na mazingira. Kwa hivyo Uislamu unao ahkam zinaoelezea mahusiano yetu, ingawa sisi nataka tutofautishe kuwepo katika Uislamu kama mafundisho na kutekelezwa na Waislamu katika maisha yao ni vitu tofauti. Kutowepo katika utekelezaji wao haimaanishi kutowepo katika nini? Uislamu. Sisi tumbakisha wanyama tunaowala, vipi tutamchinja? Vipi tutamlekeza kibla? Vipi utapiga takbir? Vipi utamhurumia? Lakini katika masala mengine ya kimazingira, minal asaf, na haya mambo nimeyazungumza katika darasa zangu za Ramadhani za tafsiri kwa wale walionifuatilia. Leo imefika wakati ukiingia katika maeneo ya Waislamu ndio maeneo ambao mazingira machafu, na alfabeti yetu tunasomeshwa an-nadhafatu minal iman, alislamu nadhifun fatanadhafu. Lakini katika maisha yetu tunaitukulia nadhafa kama sala. Hapa ni mahala mbali, sio mada yangu, pataka papigwe msasa, lakini mafundisho yapo. Mafundisho yapo kwa lugha ya Kiislamu. Ikiwa leo katika Uislamu imefika wakati kwa jahadithi kwamba katika sadaka kuna kitu tunakipenda sisi Waislamu kama sadaka. Haya matatizo haya, almafahimu dhayiqa. Sasa tutaja hapo sasa hivi mathalan mimi nikigawanya karatasi hapa nikataja neno sadaka, kila mtu aandike katika karatasi yake mfano bora wa sadaka anaofikiria yeye. Nafikiri ikiwa sikukosea, ikiwa si 100 kwa 100, asilimia 90 au 80 itakuwa ni masala ya chakula, itakuwa ni masala ya kutoa pesa, itakuwa ni masala ya kugawanya mbuzi, itakuwa ni masala kadhalika namna hiyo. Lakini huko mtu katika mmoja aweza kunena mimi sadaka yangu ni kusafisha barabara. Ha? Inatupita sadaka hii sisi? Imatatul adha Ani tariq, kuondosha kila kitu kinachoudhi watu barabarani. Wapita tu wewe ukaona kitu taka nini ukaokota, ni sadaka. Tishu imetupwa tayari ukachukua, ganda la ndizi limetupwa tayari ukabeba, kwa nia ya qurbatan ila Allahi Taala, wewe ni sawa na mtu aliyetoa sadaka. Zipo fikra hizi kwenye akili yetu? Utakuta tutabaki kusema kama kule kwetu, sijui nidhamu za kiserikali za hapa Tanzania, kuna lile baraza la municipal, ama siku hizi tuna hiyo county government. Utasikia kila mtu akwambia serikali, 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 serikali. Serikali ni nani? Serikali ni mimi na wewe, na mimi na wewe tulivyo ndivyo tutakavyotawaliwa, si ndivyo maneno yanavyotuambia? Dini haitosheki kupanga mahusiano yako na nafsi yako, mahusiano yako na mwanadamu mwenzako au wanadamu wenzako, mahusiano yako na mazingira, na mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndio alokuumba wewe, akamuumba na mwenzako, akakuumbia na ardhi ambayo ni mazingira unaoishi ndani. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kana hiko kipande cha aya, chukua maneno ya Sayyid Shahid rahmatullahi alayh, toa elementi nne niliyokupatia, utakuja kuipata jamii ya Kiislamu na vipi inavyopangwa. Na hiyo ni sehemu ya pili ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu inakupa mfumo wa kifikra, ahkam ambazo ni kanuni zinaopanga maisha yetu. Tatu, akhlaq, maadili, mafunzo ambayo yajenga ubinadamu wetu na kututofautisha kwamba sisi si ng'ombe, sisi si punda, sisi si ngamia, sisi si paka, sisi si kuku, sisi ni wanadamu. Na ndio utakuta maadili ni tofauti na ahkamu. Ahkamu nyingi mwanadamu hawezi kuzijua mpaka aletewe na Mwenyezi Mungu, lakini maadili yako ndani ya ubinadamu wetu, yanafinikwa tu, yanataka kufunuliwa. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambiaje? Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumilizwa sio nilete ahkam. Ameambiwa, ameteremshiwa atuletee, lakini akhlaq hakuambiwa atuetee. Anaoletewa ni mtu asiyekuwa nacho. Akhlaq tuko nazo. Mtume amekuja kufanya nini? Amesema liutammima, nitimize, nijalize kiliomo na mimi nijalize juu. Liutammima makarima al-akhlaq, maadili. Lakini hapa nataka kurudi kwa Kent sasa. Niliwaambia nitarudi. Siku moja nilikuwa namsoma mwanachuoni mmoja, simkumbuki, ima ni Ayatullahi Mudahiri ama ni Said Mujtaba Lari, mmoja katika hao wawili, simkumbuki. Manake Said Mujtaba Lari anao vitabu vingi za kuhusu akhlaq, ama ni Ayatullah Hussein Mudahiri, sijui. Alikuja na mimi namnukuu yeye, ni vitu ambavyo naweza kusema sijui mategemezi yake makubwa ametegemea nini.
Alikuja na misamiati miwili, asema kuna mahasinul akhlaq, kuna na makarimul akhlaq. Nafikiri Kiswahili kama sikukosea, si hodari mno Kiswahili, kuna tabia mzuri, kuna na tabia njema, mambo tofauti haya. Kuna tabia mzuri, kuna na tabia njema. Sisi leo twawasifu sana wazungu kwamba wametushinda watu wa Ulaya kwa baadhi ya tabia. Mfano, utawasikia watu wakwambia kwa ukweli, ingawa ni mambo yamezidishwa haya na leo imethibitika ukweli wao umefikia wapi. Kwa nidhamu, kwa ahadi. Utasikia mtu akwambia bwana, tutakutana kesho saa 2. Mambo ya kizungu ama mambo ya Kiswahili? Yaani utalinda wakati ama hulindi? Shekhe asema, nafikiri ni Said Mujtaba Lari, zile ni tabia mzuri, si tabia njema. Kwa nini? Asema tofauti ya tabia mzuri na tabia njema ni msukumo unaomsukuma mtu kuifanya ile tabia. Ni msukumo gani? Na mwamkumbuka Kent asema dini ni ile inayotupa msukumo wa kujilazimisha na maadili kama amri zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati wewe unakuwa mkweli kwa sababu wafurahia katika jamii kuitwa mkweli. Kuna wakati wewe waepuka kusema uongo kwa sababu hutaki katika jamii kuchefuliwa jina lako kwamba wewe ni nani? Ni mrongo. Kuna wakati unalinda wakati na ahadi kwa sababu hutaki kulaumiwa na watu kwamba wewe huna ahadi. Bado hujawa na tabia njema, una tabia mzuri ambazo hazihusiani na Mwenyezi Mungu kwa pepo na moto. Hapa ni hatari sana, hazihusiani. Waweza kumwona mtu ana tawadhu, akija mbele za watu ana tawadhu, lakini ndani ya nafsi yake yeye anafanya tawadhu ili kesho watu wamzungumze fulani ana nini? Ana tawadhu, ana tabia mzuri, lakini hana tabia njema. Na hatari iko wapi? Said Mujtaba asema hatari iko tabia nzuri ukizitamali mara nyingine utaziona ni biashara kuliko kuwa ni ibada. Hatari sana. Ni nini? Ni biashara kuliko kuwa ni ibada. Ni biashara vipi? Ni pale unaposema mimi naenda mazikoni. Ukiulizwa kwa nini unaenda mazikoni, ukasema kwa sababu nilipofiwa na babangu alikuja. Oh, kwa hivyo si kwa sababu Mungu amekuamrisha kwenda mazikoni. Kwa hivyo wewe muna mubadala, nyinyi muna tabadul tijari. Amenifanyia nafanya nini? Namfanyia. Amenipea nafanya nini? Nilimwalika akaja na mimi amenialika. Hapa hatari. Sikwambii unapata madhambi ndugu yangu, usinifahamu makosa. Hupati madhambi, lakini kazi ya kimaadili iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifikii katika kukulelea nafsi. Suala tunawauliza leo, jiwekeni mahala pa Imam Hussein. Allahumma salli ala. Sisi tunasema ya laitana kunna ma'akum sayyidi, sio moja katika kuwa mahala pa Imam Hussein. Ujiweke kwenye mtihani huu. Kuna jamaa jirani yako na pale mtaani kuna shida ya maji, lakini kwa bahati mzuri Mfereji uliomuunganishia yeye maji ya serikali na mfereji wako ni pipe tofauti. Kwa hivyo inawezekana siku nyingine kwako yanatoka, kwake hayatoki. Na inawezekana mara nyingine kwake maji yanafanya nini? Yanatoka, kwako hayatoki. Yeye akikosa maji huleta mpira akachukua maji kwako. Impita wiki mzima hana maji, umemfungulia free. Ilipomalizika wiki, ilipokuja wiki nyingine wewe ukakosa maji, yeye akapata. Ukienda kuomba akakukataza, akakwambia bwana, hii ni bili ni kubwa, mimi siwezi kukupatia maji, pengine uwe utalipa, tusaidiane kulipa bili, ama utanisamehe. Ukakasirika ukaondoka. Baada ya mwezi maji yakafungwa kwake, yakafunguliwa kwako. Akaja mara ya pili kutukua maji, utampatia ama humpatii? Jamanini, tuwe wa kweli na nafsi zetu, yani tujiweke katika sehemu hiyo. Tutampatia ama hatumpatii? Jamanini, hapo ndipo inapodhihiri makarimul akhlaqi na si mahasinul akhlaq. Lakini ukisikia nyumbani kwa sema jirani hana maji, huyu jirani sisi tukikosa maji hutupatia, kwa hivyo mpatieni. Hizo ni akhlaqi za kibiashara, nipe nikupe, ukinipatia nitafanya nini? Manielewa vizuri sana. Na hadithi zipo, antasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka, sio ni umuunge aliyekukata, ni umpatie asiyekupa. Hizo ndio zilowafanya Ahlul Baiti wakateremshiwa aya wakaambiwa, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Allahumma salli ala. Namaliza khutba yangu hapa nikiwatia homework, kila mtu aende akaisome tena suratu Hal Ata, akiangalia hichi kipande, wayut'imuna ta'ama ala madha wajhi llah, baadhi ya tafasir. Lakini endelea mbele, innama nut'imukum, hapa ndipo makarimul akhlaq. Innama nut'imukum lianna Allaha yuridu lana an nut'imakum, bas la nuridu minkum jazaan, bas. Hapa ndipo kunapokuja akhlaq, ndugu zangu. Nitasimama hapa katika kulichambua neno la dini, nafupisha mfumo wa fikra, kanuni na hukumu zinazopanga maisha yetu katika pembe zote, maadili kwa mtazamo wa makarimul akhlaq, sio mahasinul akhlaq. Nimebakisha na viungo viwili, nitazimalizia kesho Mwenyezi Mungu akinipa uhai na uzima, alafu tuendelee na bahthi yetu pale itakapokuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Asante. Shukran.
Naam, tunakaribisha vijana wetu Hussein.